Sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Wakati huu mwanamichezo, bila shaka ni matumaini yangu uko vyema kabisa. Karibu tuzungumze michezo, ikiwa leo ni siku ya tarehe 28. Nimeamka vyema kabisa, timu nzima ya Sports Gear tuko hapa kukuletea matukio ama uchambuzi makini na yakinifu kupitia Sports Gear. Abdul Mkenge pamoja na Jumaa Shabani, hali zenu?
Safi.
Safi, kwema.
Mko vyema kabisa?
Uzima upo.
Alhamdulillah.
Hali ya hewa mnaionaje?
Hali ya hewa nzuri.
Hali ya hewa
Na familia nyie mnaionaje hali ya hewa?
hali ya hewa ni mbaya kwa waliochelewa kazini.
Chai mmepata lakini
Kuna kichokosekana hapa.
unajua mwingine sio kwamba anachelewa kazini, ni ile chai anayopata nyumbani inafanya inamlevya. Wanasema shibe mwana malevya. Sasa you never know kwenye hiyo chai.
Inategemeana upo kwenye situation gani.
Wewe uliowahi utuambie chai yako ya kubabaisha.
Na kinachonichekeshaga mtu asema mimi bwana kuamka saa 2 siwezi, lakini naamka saa 4. Sijai kujua tofauti ya saa 2 na saa 4 ni nini.
Saa 2 na 2 na 4 ndo tofauti yenyewe. Yaani hujajua tofauti ya saa 2 na saa 4. Tofauti yenyewe ipo kwenye 2 na 4. Hiyo ndo tofauti Mkenge. Umekubali?
Mimi sioni chochote.
Sawa, lakini habari kubwa zaidi ni kuambie mwanamichezo kupitia PMBet. Maisha ni mepesi, unaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST endapo tu ukaenda kuchora mkeka wako ama kubashiri na PMBet kupitia promotion ya Super Sport ambayo inapatikana hapo PMBet. Namna ya kujisajili ni kutembelea kwenye tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Narudia tena, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukifanya hivyo mambo yatakuwa yako bam bam, yako vere kabisa. Sasa tukirejea kwenye anga la kimichezo, Abdul Mkenge pamoja na Juma Shabani, jana Ali Kamwe alizungumza na wanahabari na miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ni pamoja na kocha mpya, kocha Philip Pedro. Jina la mwisho hilo Mkenge utanisaidia kulitaja. Sasa
Goncalves. Goncalves.
Hapana, litamku hivyo.
Goncalves.
Au naye umeingia katika kundi la waandishi wasiojua kutamka jina la kocha.
Nyinyi ndo mmeingia kwenye hilo kundi.
Ni Goncalves.
Amna, unalingata sana. Kuna namna utakuwa ulilegeze. Yaani kuna namna ulimi utakuwa uteleze kidogo. Sawa, aliulizwa kwamba pengine huyu ndio kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans kwa maana ya mrithi wa mikoba ya Romain Folz, lakini alituambia kwamba kwa sasa hivi atakuwa ni kocha namba 1, kocha msaidizi namba 1, alafu kocha Mabed atakuwa kocha msaidizi namba 2. Lakini bado kama Young Africans wako kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya ambaye yeye ndo atakuja kurithi ile mikoba ya Romain Folz. Lakini kwa sasa hawa wote wawili ni makocha wasaidizi. La tunapozungumza hivi sasa atakuwa anasimama pale kwenye, yani kama yeye ndo kocha mkuu tuseme kwa sasa hivi.
Nani?
Kocha Philip Pedro.
Kumbe yule kocha msaidizi?
Yule ni kocha msaidizi, lakini kwa sasa hivi atasimama kama mkuu.
Sio kwamba yule kocha ni yeye CV yake ni kocha mkuu pale. Alafu kaja na msaidizi wake ambaye ndo atakiwa kuwa ni msaidizi namba 1. Alafu Mabedi ndo atakuwa msaidizi.
Naomba ninukuu hii tuwekane sawa, ni kwamba kocha Philip Pedro atakuwa kocha msaidizi namba 1, lakini mwalimu Patrick Mabedi atakuwa kocha msaidizi namba 2 kwenye kikosi cha Young Africans. Tunafanya jitihada ili kocha mkuu aweze kukaa kwenye benchi kwenye mchezo wa kesho, maana amekuja mwisho wa juma ambapo ofisi zilikuwa zimefungwa.
Huyo kocha mkuu ni nani sasa?
Pedro.
Pedro, imekuingia akilini au bado hujaelewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa eh? Sawa. Na kabla na tofauti na hiyo pia Engineer Hersi Said aliwahakikishia mashabiki wa Young Africans kwamba Wataiona Yanga yao ikiwa bora zaidi hasa kwenye hii michuano ya CAF kwenye hatua ya group stage. Ni Engineer Hersi Ali Saidi. Abdul Mkenge, nianze na wewe. Tumeona kocha ametambulishwa, lakini kwa mafaili ya mwalimu inasemekana kwamba hajawahi kufundisha timu yoyote barani Afrika. Yeye ni kwenye timu ya vijana, lakini pia timu ya taifa ya Angola, na amefanikiwa kuipeleka katika hatua ya robo finali kwenye michuano ya AFCON 2024. Na mbali na hivyo, huyu kocha kwenye timu ya vijana ambayo aliwahi kufundisha, kuna timu ambayo Ronaldo pia alishawahi kupita huku, lakini hakuwa sehemu ya mwalimu ambaye alimfundisha. CV ya kocha inajitosheleza kuwa mwalimu wa Young Africans?
Kwanza sio kweli amewahi kufundisha Afrika. Angola ni sehemu ya Afrika. Labda tuseme
Kimadaraja.
Kimadaraja.
kimadaraja. Sawa. Labda tuseme Angola kwa sababu inazungumza Kireno, unajua na mwalimu ni Mreno. Ni kama Mtanzania katoka Tanzania ameenda Kenya. Kwa sababu miongoni mwa watawala Angola of course ni pamoja na Wareno, kwa sababu hata star mkubwa wa soka raia wa Ureno Eusebio ana wanasema vinasaba na Angola pamoja na Msumbiji.
Vinasaba. Kalinyo pia naye.
Yes, Karinyo. Ngoja nikwambie kitu Betha. Nimalizie, nianzie hapo uliposema kuhusu injinia amesema watu watasubiri kwenye makundi.
Wataiona Yanga yao ikiwa bora zaidi kwenye makundi.
Betha, ndo tunarudi pale pale kwenye kauli yangu. Ili kuiona Yanga ambayo ni bora inategemea hiyo Novemba 3 wapo katika kundi gani. Lakini mnaingizwa kwenye kundi la kifo. Kuna Mamelodi humo, kuna Pyramids, kuna Express wanaweza kubabaisha.
Experience.
Unapangiwa tu Mamelodi, unawekewa Pyramid, unawekewa na Al Ahly.
Hapo una bahati mbaya. Yaani ukitaka kujua una bahati mbaya ukutane na hilo kundi.
Sio, umeelewa? Lakini kwa hiyo unaweza ukaona, lakini hata kwenye poti ukitazama haiwezi kuwa hivyo. Yes. Lakini nimetolea tu mfano. Ukishawekewa timu hizo, wewe unaenda kuwa mtumwa katika kwenye kila mechi ambayo unacheza. Kwa sababu huwezi kutoka hapa ukaenda pound for pound na Al Ahly. Huwezi kutoka hapa ukaenda pound for pound na Mamelodi.
Na Pyramids.
Huwezi kutoka hapa ukaenda pound, kwa sababu kama mtaenda pound for pound, nyinyi mtawafunga matatu, kwenu zitaingia 7.
7, 6.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Na siko hapa labda kwa ajili ya kuwadogosha, lakini nasemea yani uhalisia. Timu zetu zinaweza zikapapatua. Yani
Kubabaisha.
kubabaisha kwenye napo kupo. Anaweza kaja Al Ahly, kwani sasa kuja hapa tunamfungaga labda muda mwingine timu zetu.
Lakini kumtoa ndo umtoi.
Iko ni kitu kingine. Sasa wenyewe katika makundi wanapiga kwanza hesabu ya pointi 9 za nyumbani, mechi 3 za nyumbani. Lakini pia away enda kutafuta pointi 4 tu katika mechi 3. Labda apate sare mchezo mmoja atapata pointi 1, labda na ashinde. Na nyinyi Betha mmeshaenda kuingia katika hilo kundi.
Hilo kundi.
Kiongozi ukitoka kutembea utaenda kuiona Yanga yetu, kwa sababu labda iko anachokisema ili kiweze kusaundi. Basi katika makundi tena tunawapata wenzetu, ziko timu kibao zimefuzu, basi sasa tunaweza kabisa. Lakini kuna watu mkipangwa nao Betha anakuwa ni madhara.
Sawa sawa. Ndo tafsiri ya ile neno lako kundi gumu hili.
Kundi gumu hilo.
Juma Shabani, jana pia Ali alizungumza, watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na quality za baadhi ya wachezaji wa Young Africans, na tukirejea kwenye kauli ya engineer kwamba tunakwenda kuitazama Young Africans ambayo iko bora zaidi.
Naam.
Kwa Young Africans ambayo tuliitazama hapa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Silver Strikers, pengine unahisi ama umeona mabadiliko yoyote pengine ambayo yanatoa mwanga kwenye hizi hatua ambazo zimesalia?
Niliiona Yanga ya tofauti. Tofauti na zile ambazo nilizoziona dhidi ya kocha Romain Folz kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Roman
Pengine inawezekana ni Young Africans ambao walicheza vizuri zaidi dakika 30 za kipindi cha kwanza.
za cha kwanza.
Dakika 15 kidogo nikaanza kuiona ile intensity ya Young Africans ikianza kupungua kwa asilimia kubwa, lakini walivyogeuka pia kipindi cha pili, hawakuingia na ile ile tempo ambayo walikuwa nayo wameanza nayo kwenye hizi dakika za mwanzoni zaidi. Kwa hiyo sijajua Aidha ilikuwa ni issue ya kiufundi, mwalimu alikuwa anajaribu zaidi kuweza kuwapunguzia wachezaji wake wasichoke zaidi, kwa sababu ukiangalia kwamba Young Africans wana mechi za hapa back to back, ina maana wamecheza Jumamosi, wamepumzika Jumapili, Jumatatu ya jana wameingia pia na mwalimu mpya, ina maana leo Jumanne wanaenda kwenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo sikujua kama either ilikuwa ni plani ya mwalimu kuhakikisha kwamba bana tushapata goli mbili, cha msingi ni kwenda kuzilinda hizi goli mbili, lakini tunaenda kwenda kupunguza na kasi ya mchezo.
Mtibwa Sugar.
Lakini kama mwalimu aliingia nao kipindi cha pili akiwaambia kwamba tunahitaji kuweza kupata hata goli moja walau, nadhani ilikuwa ni Young Africans ambayo waliingia wako down zaidi, na pengine inawezekana hichi ambacho tunachokiona kinaanzia kwenye upande wa viwanja vya mazoezini, kwa maana ya kwamba fitness level ya wachezaji inaonekana iko chini zaidi, japo nimeona watu wengi wamekuwa na mcriticize sana mwalimu wa fitness kwa maana ya kwamba ameshindwa kutimiza lile jukumu, na sitaki kumhukumu moja kwa moja.
Vya mazoezi.
Natamani kumuona chini ya kocha Pedro nini ambacho atakachokitengeneza kwa hawa wachezaji, kwa sababu kila mwalimu huwa anapenda awe na mwalimu wake wa mazoezi wa aina hii.
Kifanya.
Na kama ukitaka kuliangalia hilo, angalia hata msimu uliopita kwa upande wa Young Africans, miongoni mwa vitu ambavyo Yanga waliathirika navyo zaidi ni kutokuwa na walimu sahihi wa fitness, na ndio maana alivyoingia Gamondi alikuwa na mwalimu wake wa fitness, alivyokuja Sead Ramovic alikuja pia na kocha wake wa fitness, lakini
Wa fitness. Fitness. Alikuwa na fitness coach wake
Kama kana mtaalamu.
baadaye
Kama kana mtaalamu jamani.
Hamdi Milod.
yes, baada ya kuja Hamdi akaja akamrejesha tena Taibu ambaye alikuwepo kipindi cha Gamondi. Kwa hiyo kila mwalimu huwa ana staili yake pia, na pamoja kutokana na falsafa ambayo anaokwenda kuifundisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kumlaumu mwalimu wa fitness. Nataka nione Young Africans kwenye michezo miwili mpaka mitatu, kama watakuwa wanacheza kwa tempo ya juu kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, alafu baada ya hapo wanakuja wanaingia wakiwa down zaidi, nitaamini sasa hili ni tatizo la mwalimu wa fitness.
Wa fitness. Sawa, lakini mbali na hayo, ligi kuu ya NBC inaendelea kulindima leo katika dimba la KMC pale ni Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar. Tumnukuu Awadhi Juma namna ambavyo alizungumza kuelekea katika mchezo huo. Anasema kwamba tunaenda kucheza na Yanga, timu ambayo ina ubora kwenye kushambulia na kukaba, kumradhi. Lakini sisi kama Mtibwa tunaheshimu na tukipata nafasi tutaitumia vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri mbele ya Young Africans. Ni Awadhi Juma. Mchezo huu unakwenda kuwa na umuhimu wa kiasi gani kwa upande wa Young Africans?
Mchezo una umuhimu kwa pande zote mbili, sio Yanga peke yake, kwa sababu na Mtibwa wenyewe pia ni sehemu ya mchezo, kwa sababu ndo Yanga versus
Mtibwa.
Mtibwa Sukari.
Mtibwa. Of course ni mechi ambayo ni kila timu inahitaji matokeo. Ukitazama Yanga wametoka kuachana na mwalimu wao Bwana Romain Folz. Mchezo wa mwisho katika ligi walikuwa naye pale Sokoine dhidi ya Mbeya City. Ikapatikana sare tasa. Kutoka hapo wakarudi kwenye uwanja wa mazoezi wakatraini, wakasafiri kwenda naye Malawi. Kikatokea cha kutokea ambapo nadhani ilikuwa ni usiku ule ule tukasikia Yanga wamefikia makubaliano, Bwana Mabedi akaingia kazini.
Usiku ule ule.
Of course utakuwa mchezo mzuri kwa sababu unaambiwa timu kubwa Betha haitaki, yani ukipotea, yani sio upotee mpaka ile uchochole kabisa. Unatakiwa unapotea mechi hii, mechi ijayo unarudi unaweka statement, mimi ndo Yanga na hiki nilichokifanya ndo shughuli zangu za kawaida kabisa. Lakini advantage aliyokuwa nayo Mtibwa ni inaanzia katika benchi lao la ufundi. Asilimia kubwa ya watu waliokuwa na Mtibwa kwenye benchi la ufundi ni watu ambao ni watoto wa pale, kuanzia kwa Awadhi Maniche kuja kwa Shabanditi Musa kuja hadi kwa Salumbonde. Hao ni watu wamewahi kucheza na Mtibwa na kupitia Mtibwa waliwahi kupata call up za national team. Kwa hiyo leo mtu kama Banditi anamuita mchezaji labda kama Laizini, wale Yanga kuwa tu kawaida, yani katika enjoy mpira, kwa sababu Laizini huyu ni legendari hapa. Mbonde naye anaweza kumfuata mtu mwingine, nani yule, Simchimba Diki usimwogope, kwa sababu mimi nakumbuka Diki katika timu ya taifa ya vijana, yes, vijana, timu ya taifa ya vijana ambao walishinda kikombe cha CECAFA nchini Uganda Jinja, kocha akiwa Zuberi Katwila. Simchimba alikuwa mbele striker, beki nyuma alikuwa Dickson Job.
Akiwa anacheza pia yeye na Oscar Masai. Kwa hiyo sio mtu ambaye labda useme labda Mbonde anatumia nguvu kubwa sana kumwelekeza. Ni mtu ambaye alikuwa anashiriki naye hadi katika mazoezi wakiwa kambini timu ya taifa na amewahi kucheza naye. Kwa hiyo yani ka enjoy mpira. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo Mtibwa wao wanayo, lakini Yanga iliyopoteza, maana kwa Yanga kupata sare kwao ni kama vile kupoteza, ambao walidondosha pointi mara mwisho pale Sokoine.
Ndio.
Leo wataingia kama mboga aliyejeruhiwa.
Sawa, dakika zimetamatika, inabidi tuende mapumziko, alafu tutarejea kuiangazia yaliyosalia. Mimi naitwa Betha, endelea kubaki hapa, tunarudi hivi punde.